Lele.
Wapende wasipende Bwana Yesu.
Yesu malo.
Wapende wasipende Bwana Yesu.
Yesu malo malo.
Wapende wasipende Bwana Yesu. Anatawa. Wapende wasipende Bwana Yesu.
Anatawala.
Yesu, wapende wasipende Bwana Yesu.
Anatawala.
Wapende wasipende Bwana Yesu.
Anatawala.
Watake wasitake Bwana Yesu.
Anatawala.
Wapende wasipende Bwana Yesu.
Anatawala.
Watake wasitake Bwana Yesu.
Anatawala.
Bwana Yesu.
Anatawala.
Bwana Yesu.
Anatawala.
Watake wasitake Bwana Yesu.
Anatawala.
Wapende wasipende Bwana Yesu.
Anatawala.
Wakubali wakatae Bwana Yesu.
Anatawala.
Watake wasitake Bwana Yesu.
Anatawala.
Wapende wasipende Bwana Yesu.
Anatawala.
Haya, cheza kama mwenye Bwana anatawala. Hey. Maandiko yananikumbusha wakati Mfalme Daudi akacheza mpaka papa papa namna gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yananikumbusha kwamba wakati Mfalme Daudi alipocheza kuna kitu kilichofanyika baada ya sanduku la agano kurejea. Bwana asifiwe. Kulikuwa na mke wake ambaye anaitwa nani? Mikali. Anaitwa Mikali. Akiwa ameketi katika dirisha anatazama, akasema, mfalme huyu mbona anacheza mbele ya wajakazi? Hakujua siri ambayo Daudi alikuwa amepokea. Bwana asifiwe. Maandiko inasema kwamba baada ya hapo, kama kuna mwanamke ambaye alikuwa tasa mpaka siku ya leo katika maandiko ni Mikali, mke wake nani? Daudi. Kwa sababu gani? Alimkejeli Daudi alipokuwa anamsifu Bwana. Hatutabaki tasa mahali hapa kwa sababu hatujakuja kukejeli Bwana. Haleluya. Tumekuja mahali hapa kumpa sifa ambazo Mfalme Yehoshafati alipotambua kupitia kwa sifa wangezishinda vita vyote. Haleluya. Wangapi wako tayari kumsifu? Unajua tulikuwa nafanya intro practice.